Kila timu inacheza mechi sita, mechi tatu nyumbani, mechi tatu ugenini. Kwa hiyo baada ya kupoteza mechi ile tumeanza mikakati ya kujiandaa kwa mechi inayofuata ambayo tutacheza tarehe 30 kule Mali. Kwa hiyo hiyo ni kama fainali kwetu na kwa upande fulani, na ndio mechi ambayo tutaitolea macho sana ili tulipize pointi ambazo tulizopoteza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mi niwaambie wana Simba, kila mwana Simba kwa imani yake, kwa upande wake amuombe Mwenyezi Mungu wake. Swala la kulaumu wachezaji, swala la kulaumu mwalimu sio funzo la kuwafanya wale wafanye vizuri. Lakini unapowasapoti ina maana na wao wanaona kweli hao watu wana support na sisi tuongeze nguvu tuweze kufanya vizuri. Tumeona kuna mambo mengi, golikipa wetu mpaka kaandika message ya kushangazwa na kusikitishwa kwamba kuna watu wanamtukana, wanamuongelea maneno ya kashfa. Sio kitu sahihi kwa sababu yeye ni binadamu na tumeona goli alilofungwa. Sio goli kwamba yeye kafanya uzembe kajifungisha, hapana, alikuwa tayari kucheza mpira, then jamaa alipopiga kuna mtu amemgonga, amempoteza timing, limeingia goli. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba, kama naitakia mema klabu yako wakati huu, na ndo wakati sasa wa kuonesha mapenzi yako kwenye klabu yako, kuiombea dua na kuomba kila jambo la heri ili tuweze kufanya vizuri kwenye mechi ijayo.